Samburu wanalalamikia kufukuzwa katika ardhi yao ya takriban ekari 10,000. Wakazi hao wakidai ardhi hiyo ya Duruma katika hifadhi ya Tsavo kurejeshwa kwa jamii yao baada ya kunyakuliwa miaka kadhaa iliyopita, wakiitaka serikali kuu kuingilia kati na kuwasaidia kwa madai kuwa wamejaribu kupata ardhi hiyo bila mafanikio hadi kufikia sasa na hawana mahali pa kuishi.
Hivyo hivyo.
Sasa kitu ambacho tunataka shamba yetu. Tumedhulumika vya kutosha, kwa sababu yule mzee ametudhulumu, watoto wake pia nao wameingia wanatudhulumu zaidi. Wameanza kuongeza sehemu ambazo wakati huo sisi kama wanachama hatukusema huku kuwe range. Sasa kitu ambacho tunataka shamba yetu. Tumedhulumika vya kutosha, kwa sababu yule mzee ametudhulumu, watoto wake pia nao wameingia wanatudhulumu zaidi. Wameanza kuongeza sehemu ambazo wakati huo sisi kama wanachama hatukusema huku kuwe range. Saa hii wamepanua mipaka mpaka sasa mahali pa kukaa hatuna. Tunaomba haki yetu kutoka leo.
Hii mimi sina kwa kukaa jameni. Hapa mimi sina nasaidia, namwomba serikali kuu ya William Ruto itusaidie. Hatuna pahali wa kufuga watoto wetu, hatuna pahali ya kukaa. Tumeshangaa saa hii hatuna popote kwa kwenda.
Baada ya mapendekezo yalipopelekwa Nairobi, majibu yakatokea kwamba tumefaulu na hiyo ranch ya Duruma Ranch iwe itaanza, na ikaanza mwaka 1972 kupitia kwa ofisi ya DC Kwale, na ikawa ranch imekubalika na ikaanza kazi mwaka 72. Toka wakati huo hatujapata majibu kutoka kwa National Lands Commission, na tunaomba serikali kuu ya Mheshimiwa William Samoei Ruto atusaidie.
Naam, na tukielekea kaunti ya